E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa timu Hamisa hapa yamekuwa ni mengi kweli kweli, baada ya timu Hamisa bwana kuwa wamewanasa timu Zari Boss Lady, ambapo wanatumia akaunti ya Zari Nation kuweza kuonekana hawana pesa, wana njaa kali, ambako akaunti yao ya Zari Nation admin ameenda kuitumia kucomment kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kumwambia mama, sijala nina siku 3, naomba hela ya kula 50,000 tu, akaweka emoji ya kulia. Manake ni kwamba timu Zari the Boss Lady hawana pesa. Kazi yao ni kuombaomba ili wapate chochote kitu, waje watukane watu Insta, wamtukane Hamisa. Sasa timu Hamisa wamechukua hiyo comment, alafu anakuja na kusema kwamba kwa hiyo Bibi Doris anaomba hela ya kula, alafu akishiba aanze kutukana watu Insta, kutwa kumtukana Hamisa Mobetto. Kumbe kula yake mpaka alielia njaa kwa watu. Hapa comment section huyu akaja akasema aibu yake, njaa ndio inamfanya kumbe atukane watu hovyo. Yakaja akasema tena sasa hivi alipwi, ndio maana hawamshabiki tena Shakibu, wanamchamba mwanzo mwisho. Tukinao ameona timu yake ni walalahoi, kutwa kuomba hela. Yakaja akasema kwamba semaji, huna taarifa za uongo na kuaminia kweli kweli, timu walalahoi. Huyu akaja akasema kwamba halafu huyu bibi alitakaga kuhamia timu Hamisa, manake admin ambaye anaendesha page hiyo ya Zari Nation alitaka kuhamia timu Hamisa, akili yake finyu, alidhani tunamtaka huku. Yasa kwamba angepata hiyo nafasi angefurahi sana. Shida sisi hatuambatani na vichaa. Unaona bwana kwamba huyu hapa anasema laiti kama huyu ambaye anaendesha hii page ya Zari Nation angelipata nafasi hiyo ya kuja timu Hamisa au ya kuungana na timu Hamisa, basi angefurahi kweli. Lakini huyu hapa ana kera zaidi, anasema tatizo letu sisi waga hatuambatani na vichaa, tunafanya sisi vitu kwa kujitambua, hatuambatani na vichaa. Huyu akaja akasema kwamba aibu naona mimi jamani, akaweka emoji za kucheka sana. Anajiita Ismail 4625. Mobeto 8 akaja akasema da, timu bilionea wamfanyie harambee basi. Timu bilionea wamfanyie harambee basi. Kwamba wale matimu Zari Boss Lady wanaojiita wao ni maboss lady, basi wamfanyie harambee huyu anayeendesha hii page ya Zari Nation ili aache kuwa naombaomba pesa hovyo kwa njaa. Wamfanyie harambee ili asije akafa na njaa. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba anajiita Seliwanas, akaja akasema she wants money for alcohol, akaweka emoji za kucheka kwamba yule anataka tu pesa ya pombe, hana lolote lile. Anajiita Anabi Amina, akaja akasema kwamba yani ishi kwamba anasema kwamba yeni ishi uone ngamia ikiza. Kwamba uone ngamia ikiza. Yani huyu ndio anamtukanaga kila siku Hamisa Mobetto. Piga like kwa hii page kila mtu aone. Piga like kwa hii page kila mtu aone. Hapa na maana gani huyu? Yeni ishi uone ngamia ikizaa. Yani huyu ndio anamtukanaga kila siku Hamisa. Yani ishi uone ngamia ikizaa, manake nini hii? Au ndo yani ishi uone ngamia ikizaa? Kwani ngamia gaizai? Yakaja akasema kwamba anajiita Amina Anabi, akaja akasema bado huyu atakufa kama mbwa. Huyu akaja anajiita Debs, akaja akaweka tu emoji za kucheka. Buto Nedina amekuja na kusema umeona hata mimi nilimuona nikacheka kweli kweli kisha nikapita zangu. Anajiita Jackie akaja akasema wewe. Timu Hamisa hii kwao ni furaha kweli kweli, kwa sababu wanaona wapinzani wao kumbe ni walalahoi, wapinzani wao kumbe wana njaa, wapinzani wao kumbe hamna kitu, wapinzani wao kumbe wanajichangachanga, hawana hela wala nini. Huyu akaja akasema pia kwamba who is this guy? Huyu akaja akasema anaitwa Dorisi Official. Dorisi anajiita Dorisi Official, anasema aka aka Mavination. Huyu akaja akasema pia kwamba du, yani ni mtihani kweli kweli, anajiita Mariam. Huyu akaja akaweka tu emoji za kucheka, anajiita Tawuz. Munira Yamis akaja akasema walai umenichekesha kweli, kwamba hana pesa ya kula, anaombaomba kwa watu, alafu akishiba aje aanze kutukana watu Insta. Du, aise. Sasa hivi wataongea nini wale watu? Anajiita Munira akaja akaweka tu emoji ya kucheka na kusema Dorisi, akacheka tena. Akaja akasema kwamba mtamwamini Mange Kimambi sasa, fake life. Kwamba bwana nadhani kupitia huyo admini wa Zari Nation basi watu watamwamini Mange Kimambi alichokuwa anakisemaga kwamba Zari ni fake life. Hana hata pesa ya kuwalipa watu wanaomshabikia. Watu wanaoendesha peji hizi za kumshabikia, peji za kumpa support. Hana hiyo pesa. Kwa hivyo huyu hapa anasema mtamwamini kila ambacho alikisema Mange Kimambi kwamba Zari Boss Lady anaishi fake life, hana pesa wala nini. Huyu akaja akasema pia kwamba alafu anajiita Great Onward. Anasema kwamba alafu hasira za njaa amalizie kwa Hamisa Mobetto. Anasema 50,000 tu kweli, aibu naona mie jamani. Kwamba bwana hapo hasira zake za njaa unakuja unakuta anazimalizia zote kwa Hamisa Mobetto, kwamba 50,000 tu mtu hana, alafu kumbe anatukana tukana wenzake. Huyu akaja akasema kwamba huo muda anamtukana Hamisa, si angetafuta hela asingekuwa ombaomba huyo. Ndio hivyo.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.